Wale ambao watakubaliana naye, watakayemwamini. Kwa kweli Mungu anapenda wanadamu, lakini wanadamu hatupendeki. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nikushukuru sana wewe ambaye upo katika ibada ya leo, na nikuombe utulie, usiwaze habari ya mboga nyumbani utapika saa ngapi. Wewe waza tu kwamba utakula, utashiba, alafu ya jioni huko Mungu atafanya muujiza wake. Sema amen. Kwa wale ambao ndio mara ya kwanza katika semina yetu tuliyoanza Jumapili jioni, naamini utasema, utajilaumu kwamba kwa nini. Kama ni mtu ulikuwepo lakini ukuja, utasema kwa nini nilikosa. Amen. Kwa hiyo hebu jitahidi kuhakikisha kwamba hata kwa kuchelewa kwako au kutokuwepo kwako kwa hizo siku tatu, lakini utakuwa makini kuhakikisha utaondoka na kitu chenye uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunawapenda wageni, karibuni sana wageni, watoto wetu mliotoka mbali. Tumejisikia furaha kwamba mnavipiga vita vya Injili, mnapambania Yesu na kumtangaza kwa viwango. Mungu awabariki sana. Basi bila kupoteza muda, wakati huu nimlete mama mchungaji akusalimie, alafu niweze kumleta kwako mgeni.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu siku ya leo tumeiona tukiwa hai. Jina la Bwana libarikiwe.
Baba Mungu mtakatifu uishiye milele, katika jina la Yesu ninakubariki, ninakuinua, ninakutukuza. Sante kwa upendo huu wa ajabu ambao Mungu umetujalia. Tuko mbele zako Mungu, tumenyamaza kimya. Tunajua kwamba wakati ni wakati wako peke yako. Mtumishi wako yuko tayari Bwana, ameshakubeba wewe Yesu, tayari kuweza kutuwakilisha Bwana majeshi katikati yetu. E Mungu uishiye milele, naomba sasa umwezeshe, umtie nguvu, uachilie mafuta mabichi ya ziada, ili kwamba Mungu aweze kunena yale uliyokusudia kunena nasi kupitia kinywa chake na ufahamu wake na akili zake, katika jina la Yesu Kristo. Kwa machache haya nimeomba, Roho Mtakatifu tenda mengi makubwa kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu. Mtu mmoja na aseme amen. Shangilia kwa makofi wakati mtumishi wa Mungu. Amen.
Haleluya. Haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi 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 mengi. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie umeamshwaje na Bwana. Mwambie unajisikiaje? Unajionaje hali? Hebu tembea msalimie. Mwambie rafiki yangu habari za siku. Mwambie tunakupenda. Hebu muulize swali. Mwambie wenzio Jumapili jioni tulikuwepo, Jumatatu tukakuwepo, Jumanne jana tulikuwepo, na leo tupo. We mwenzetu ulikuwa wapi? Anasema alikuwa wapi? Anasema alikuwa wapi? Haya, tulia pale ulipo. Tulia pale ulipo. Usijasema uketi wala ukae. Nimesema tulia pale ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ambaye ana furaha kwa kukumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, anyanyue mikono miwili juu, apige makofi na Yesu asifiwe. Unajua kuzaliwa kwa Yesu kukumbuka ni kuzuri. Ambao mkuwepo kwa majina yangu, ninaitwa Mrs. Priscilla Mwakasaka. Kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, mambo mawili yanaweza yakatokea kwa mtu. Inategemea anatafakari vipi kuzaliwa kwa Yesu. Mwingine akitafakari sana kuzaliwa kwa Yesu anaweza akacheka, akafurahi sana, akaruka sana. Ni halali yake kwa vile anavyotafsiri na anavyoelewa na ile hisia moyo wake inampa majibu gani. Lakini mwingine anaweza akalia sana, naye huyu pia yuko sahihi, inategemeana amepokeeje ndani ya moyo wake kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini tunasema mambo haya yote mawili yanapokupata ni sahihi kwako, hakuna ulilolikosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee niseme ninamshukuru sana Mungu kwa neema yake ya ajabu kunilinda, kunitetea na kunipigania toka siku ya Jumamosi nilipoingia mahali hapa, na hata sasa bado ningali najisikia vizuri kabisa. Niko kwa mchungaji sahihi, niko kwa mama mchungaji sahihi, niko kwa wazee wa kanisa sahihi, niko kwa mashemasi sahihi, niko kwa washirika sahihi. Kwa hiyo ninajisikia vizuri sana. Haleluya. Na pia naifurahia hali ya hewa ya mkoa huu wa Morogoro kwa sababu yeye Mungu anaumba majira na nyakati. Kwa hiyo najisikia vizuri pia kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini najisikia vizuri pia kwa mkuu na mdogo wangu Rose, kipenzi changu huyu. Hebu njoo nipe mkono, leo hatujasalimiana. Ninampenda sana, ila niliwaambia mimi na akili kuliko Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutajifunza kwa ufupi sana. Amina. Wangapi waliwahi kusafiri alafu yule mkatisha tiketi akamwambia chenchi baadaye? Wangapi? Akikwambia chenchi baadaye huwa unafanyeje? Kwa nini unamwangalia sana? Alafu akaondoka na chenchi yako. Sasa na wewe usiponiangalia nitashuka njiani, nitaondoka na chenchi yako. Kwa jitahidi kuniangalia. Embu mwanangu njoo uliyevaa pinki nini orange, njoo. Kimbia. Pigeni makofi mtoto mzuri. Unaitwa nani?
Son.
Jackson.
Dickson.
Dickson. Dickson, naomba unisaidie. Sikukuu inayotangulia kati ya Christmas na mwaka mpya ni ipi?
Christmas.
Pigieni makofi. Hakuna mtoto utakayemuuliza Christmas na mwaka mpya inatangulia sikukuu gani akwambie mwaka mpya. Hayupo. Yupo? Watoto wote wanajua Christmas inafanya nini? Kwa sababu ni sikukuu yao. Kwa hiyo mpigieni makofi. Tunasema nguvu ya Christmas. Christmas ni nguvu katika ulimwengu wa roho. Tunapotamka neno Christmas, tunaimaanisha ni nguvu inayotendeka katika ulimwengu wa roho zaidi ya kula na kunywa na kuvaa nguo mpya. Amina. Christmas ni jambo linalotendeka kwa mtu katika ulimwengu wa roho zaidi ya kula na kunywa na kuvaa nguo mpya. Watu wengi huwa wanatafsiri kama Christmas ni siku ya kula sana. Wenzetu wa duniani wanakula sana, wanalewa sana, wanavaa sana, wakifikiri ndio wanaadhimisha sikukuu ya Christmas. Tena wanalewa.
Wengine wanajipanga ndio siku ya kufanya maovu yote. Na ukiwauliza ni kwa nini, wanakwambia tunasherehekea Christmas. Ukifuatilia kwenye mabucha ya nyama toka ilipoanza Ijumaa au wiki iliyopita mpaka sasa, nyama zinaisha mabuchani, kuku wanaisha sokoni, wateja wamejaa madukani, mpaka nyanya na vitunguu vinaisha, pombe zinaisha. Kwa nini? Wanasema tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Gesti zimejaa, wanafanya ukahaba uliopita zaidi ya Sodoma na Gomora. Ukiwauliza wanasema tunasherekea Christmas. Lakini kusudi la Mungu la kuzaliwa kwa Yesu Kristo duniani sio tule na kunywa, sio kuvaa mavazi mapya, sio kufanya anasa, sio kwenda kulala gesti na kustarehe. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni zaidi ya mambo hayo mengine yote tunayoyasema. Ndio maana wewe mtu uliokoka, furaha yako itofautike na ya watu wa duniani. Haleluya! Haleluya! Hata kula yako itofautike na wao, hata kunywa yako itofautike na wao, hata kuvaa kwako utofautike na wao. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunasherekea zaidi sana katika ulimwengu wa roho kwamba Kristo alizaliwa, Kristo alikuja duniani, Kristo aliacha starehe zote mbinguni. Ye Mungu mwenyewe akaamua kumtoa mwanae mpendwa. Biblia inasema anayependezwa naye aje duniani azichukue dhambi za ulimwengu, wakati huo yeye akiwa sio mtenda dhambi, akiwa ni mtakatifu sana, ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Haleluya! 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 Na ndio maana Herode pamoja na wafalme wa dunia waliposikia amezaliwa Kristo ambaye ni mfalme tena mkombozi wa Wayahudi, dunia ikatikisika. Herode akatikisika, ulimwengu ukatikisika, kwa sababu aliyezaliwa sio mtu wa kawaida. Alizaliwa mwanaume wa wanaume, alizaliwa kamanda, alizaliwa jemadari, alizaliwa mshindi, alizaliwa Mungu mwenye nguvu, akaja na uweza, akaja na mamlaka, akaja na ufalme, akaja ili anipate mimi na wewe. Haleluya! Haleluya! Na kutaka umtafakari Yesu kwa mapana zaidi ndani ya moyo wako. Sahau nyumbani umepika pilau, sahau umechinja kuku, sahau una makreti ya soda. Amisha ufahamu kwako kwa Yesu Kristo ambaye tunakumbuka kuzaliwa kwake, na kule kuzaliwa kwake ndio kumenifanya mimi na wewe leo tuwepo hapa. Tofauti na hapo, tungekuwa kama wenzetu kule, tungekuwa tumeweka makreti ya pombe, saizi tungekuwa tumeshalewa, tumechakaa choka mbaya. Lakini kwa kuwa tunamjua yeye aliyezaliwa, alizaliwa kwa ajili yako, ndio maana sasa upo, ndio maana umependeza, umestawi, kwa sababu alizaliwa kwa ajili yako. Akufanye wewe, akubadilishe, afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Haleluya. Mimi nilikuwa naangalia kwenye grupu letu la wanafamilia, sasa wako Moshi kule, wamechinja mbuzi, mapipa ya pombe, asubuhi wamejirusha, wako chakari, wamelewa, wanasema wanasherekea Christmas. Lakini sio kusudi la Mungu kumtoa mtoto wake aje duniani tuendelee kulewa, tuendelee kufanya zinaa, uasherati na uzinzi. Hapana.
Amina. Sisi tuliookoka tunasherekea tofauti na wao. Hebu soma Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Uliyeketi alikwambia nani uketi?
Kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Msimamishe aliyekaa. Takuruhusu ukae, usijali. Soma mwanangu.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya nini?
Uyahudi,
Ya Uyahudi.
zamani zama za mfalme Herode,
Zamani za mfalme Herode.
tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
Tazama, mamajusi wa mashariki wakafika Yerusalemu wakasema,
yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki,
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki.
nasi tumekuja.
Mamajusi wakaiona nyota wakaelekea Yerusalemu. Bado hawakujua Yesu amezaliwa wapi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kanisa la mahali hapa, ulizaliwa wewe, hakuna nyota iliyotembea angani kushtuka kwamba kuna mwanaume amezaliwa, kushtuka kwamba kuna mwanamke amezaliwa. Lakini kuzaliwa kwa Yesu Kristo, falme za dunia nzima zilitikisika, nyota ikaonekana inatembea. Mamajusi wakasema, tumeiona nyota mashariki, tumekuja Yerusalemu. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi, mfalme wa wafalme, wenye vyeo vyote, wenye digrii zao na vyeo vyao vikashuka chini? Wakati huo ni katoto kamezaliwa, hakajaweza kuongea, lakini tangazo tayari, huyu mtoto huyu ni mfalme. Endelea kusoma.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Mashariki ndiyo tumekuja kumsujudia.
Basi
Mtoto wa siku moja anasujudiwa, tena mtoto wa masaa anasujudiwa.
yes.
Wewe ulipozaliwa mama alilia, hata nepi alipata tabu. Endelea mwanangu.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo
Mfalme Herode aliposikia hayo akafadhaika moyoni mwake.
alifadhaika.
Nani anayependa kuachilia nafasi yake alionayo? Utashangaa mtu hata akitolewa uzee wa kanisa tu ananuna, hata ibadani haji, mpaka mnaanza kumtafuta, we njoo. Utakuwa unamshangaa Herode sana. Kwa nini Herode alifadhaika? Wewe kwa nini tukikutoa kwenye ushemasi unafadhaika? Kwa nini ukibadilishwa kwenye uzee unafadhaika? Kwa nini ukitolewa kwenye uongozi wa idara unafadhaika? Kumbe kutawala ni kuzuri. Sasa na Herode ndicho kilichomkuta. Anafika mahali anafadhaika, anaambiwa amezaliwa mfalme. Herode akajua tangu sasa mahali pangu hapapo tena. Endelea kusoma.
Basi Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Na Yerusalemu pia ikafadhaika pamoja na Herode. Maana hakuwa mwenye cheo na mamlaka Herode peke yake, walikuwa wengi. Walikuwepo pia waganga na wachawi wa dunia, walioheshimika, walioabudiwa, waliosujudiwa katika ulimwengu huu, nao wakafadhaika kwamba huyu mfalme aliyezaliwa miaka michache baadaye, ni nini kitatokea kwetu sisi? Endelea kusoma.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao,
Akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Kristo azaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Ndiyo ilivyoandikwa na nabii, alitabiri nabii Isaya.
Nawe Bethlehemu, yes.
Endelea.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda,
Katika nchi ya Yuda.
u mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala.
Somage vizuri.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Ndiyo. Nenda mstari wa 13.
Mstari wa 13. Na hao walipokwisha kwenda, Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema,
Ndiyo. Malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akasema,
umchukue mtoto na mama yake,
mchukue mtoto na mama yake, kimbilia Misri, ukae huko.
ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Ndiyo, kwa maana amwangamize. Tukae. Herode akawa anatafuta mtoto apate kumwangamiza, lakini kusudio la Mungu ni Yesu awepo, na wala Herode hakuwa na mamlaka ya kuweza kumwangamiza Yesu. Ndio maana akaambiwa ondoka, kakae Misri mpaka Herode atakapokufa kwake ndipo utakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuzaliwa kwa huyu Yesu Kristo kulikuwa kwa gharama kubwa na kulikuwa kuna vita kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Pamoja na siku ile hoteli zote kujaa, gesti zote kujaa, Biblia inasema Yesu akazaliwa katika hori la kulia ng'ombe, lakini bado thamani yake ilikuwa ni kubwa. Walipeleka manemane, walipeleka uvumba, zilienda dhahabu na almasi, kudhihirisha kwamba huyu aliyezaliwa si mtoto wa kawaida. Haleluya. We mwenzangu, ulipozaliwa mama alichaniwa mpaka visepe na nguo za majirani, lakini huyu mfalme Biblia inasema zilienda uvumba, zilienda dhahabu, kwa sababu aliyezaliwa sio mtu wa kawaida. Mguse jirani yako, mwambie aliyezaliwa sio wa kawaida. Hebu muulize anakuelewa hayo. Tunaposema Christmas tunamaanisha kuzaliwa au kuja kwa Yesu Kristo kwa mara ya kwanza duniani. Tunaimaanisha kuzaliwa ama kuja kwa Yesu Kristo kwa mara ya kwanza duniani. Mathayo 2:10-11. Kama unaweza ukasoma kwa haraka.
Kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 10 hadi 11.
Ndiyo.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Walifurahi furaha kubwa mno. Hebu simama ufurahi furaha kubwa mno. Vyombo vipigwe, vigelegele. Kuna mtu hajanielewa. Mamajusi walifurahi furaha kubwa mno. Leo hawapo, tupo mimi na wewe. Hebu tufurahi kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kuleta ukombozi kwetu. Piga makofi ya juu, makofi, makofi. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Naomba tukae. Ni furaha hata kwangu mimi leo. Nisingelikuwepo mimi jamani. Mnavyoniona hivi ni kwa sababu ya Yesu. Alinifia msalabani. Ni lazima nifurahi. Akazaliwa. Namshukuru Yesu kuzaliwa kwa ajili yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikimtafakari Yesu najisikia kufurahi, najisikia kucheka. Siku moja niliumwa nikiwa na mtoto wa wiki moja. Kumbe wakati najifungua yule mtoto waliacha placenta tumboni. Nikakaa nayo kwa muda wa siku 7. Hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Lakini nakumbuka neno moja ama jambo moja. Siku ya pili nimetoka kujifungua, Roho Mtakatifu aliniambia funga. Wakasema unafungeje mzazi? Nikasema Roho anasema nifunge. Nikafunga. Siku ya tatu tena nikaambiwa funga, nikafunga. Siku ya nne tena nikaambiwa funga, nikafunga. Siku ya sita funga, nikafunga.
Siku ya 7 nikaambiwa funga, nikafunga, alafu nenda hospitali. Hali yangu haikuwa nzuri, nilikuwa naiona mauti. Mume wangu analia, hatujui shida ni nini. Nilivyofikishwa hospitali nikajieleza kwa nesi, nesi akasema unatakiwa umuone daktari bingwa. Yule nesi alifanya jambo la haraka sana kunitafutia daktari bingwa. Alivyonifikisha kwa yule dokta, yule dokta alisema ulibaki na placenta tumboni, unaishi? Nikasema ndio. Yule dokta akasema anataka shilingi 70,000 ili aweze kunisafisha. Hatukuwa na 70,000 wakati huo, ilikuwa ni hela kubwa sana kwetu. Nilirudi nyumbani hatuna 70,000 na dokta aliniacha nikarudi. Nyie watu, huyu Yesu. Nilivyofika nyumbani alinitembelea mchungaji wangu akiwa na Pawa Mwasekaga, kama mnamfahamu. Pawa Mwasekaga alikuja kwenye mkutano wa Injili, nikasema mchungaji, naomba ale chakula cha jioni nyumbani kwangu. Mchungaji akakubali, akamleta, nikaandaa chakula kizuri. Akaja akala. Wakaribisheni watumishi majumbani mwenu. Alipokula Pawa Mwasekaga, alipomaliza akamwambia mume wangu, mwite mke wako. Nikaenda. Akasema naiona roho ya mauti kwa huyu mama, lakini kwa kuwa Mungu ametujulisha hutakufa. Akapiga magoti akaniombea. Alivyoniombea, kesho yake tukawa tumepata hela siku ya Jumatatu, nikapelekwa hospitali. Nilipofikishwa hospitali, naiona hali yangu si nzuri, lakini moyoni ninayo amani na nina imani. Nilikuwa na amani na imani kwamba hakika Mungu huyu ninayemtumikia nitatoka salama. Niliingia theater wa kwanza saa 12 kamili jioni. Nina mtoto wa wiki 2 sasa hapo. Nilivyoingia ile theater saa 12 kamili jioni, tulikuwa wanawake 7. Wenzangu waliofuata nyuma wote waliamka, mimi sikuamka. Niliendelea kuwa katika ulimwengu wa roho. Wenzangu wameamka, mume wangu ameshamuita baba mzazi, baba ameshafika, baba mzazi alishakufa, baba mdogo akafika pale, mama mdogo akafika, ndugu akafika. Daktari akagoma kutoka ofisini. Manesi wakasema huyu dokta huwa akimaliza kuwasaidia wanawake huwa anaondoka, lakini kwa mgonjwa wenu amegoma kuondoka, basi tusubiri tuone Mungu atafanya nini. Majira ya saa 8 usiku toka saa 12 nilikuwa naimba damu imebubujika ya Emmanuel. Ninaimba katika ulimwengu wa roho, ninaimba, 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 ninaimba. Nikajikuta ghafla naona watu wamekuja wamenibeba wawili huku na huku, wameniweka kwenye kitambaa kikubwa cheupe. Alafu ninatoka juu ninashushwa chini, ninaimba. Nilipoanza kuimba sana ule wimbo, damu inabubujika ni ya Emmanuel. Mume wangu ananiambia dokta alisema namshukuru Mungu aliyerudisha uhai wa mama huyu. Akawasha gari, daktari akaondoka. Wakamwambia subiri amke kabisa, akasema huyu Mungu ameshamrudisha. Ninavyoona anashushwa kwenye kile kitambaa cheupe tap, niko kwenye kitanda cha hospitali nilichokuwa nimelala. Ufahamu unanirudia. Najua ni saa 12 jioni, wananiambia saa 8 usiku. Ndugu zangu wanalia, wananena kwa lugha. Nataka nikuambie, huyu Yesu hakuzaliwa kwa hasara, alizaliwa kwa faida kubwa. Na faida ya kwanza nimeipata mimi mwalimu wako. Hakika nalimuona Bwana kwa jinsi ya ajabu sana, kwa jinsi ya tofauti sana. Mimi ilikuwa niwe nimekufa. Wanawake mnafahamu placenta masaa 12 mtu anakuwa amekata roho. Mimi nimekaa na placenta siku 14.
Lakini huyu Yesu alitetea uhai wangu, alitetea maisha yangu, alinipigania hata sasa nimesimama na mhubiri, yeye ni Bwana. Kwa hiyo ninaposema kuzaliwa kwa Yesu ni furaha, naweza nikacheka hapo hapo nikalia, kwa sababu mambo yote yametendeka kwangu. Kucheka na kulia, kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Biblia inasema wakatafuta kumuua, wakatafuta kumwangamiza. Yesu Kristo angekataa kuzaliwa, baba usingelikuwepo, mama usingalikuwepo, mimi mwenyewe nisingalikuwepo. Tupo kwa sababu alikubali kuzaliwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya Yesu Kristo kuja duniani ni kuzaliwa kwake. Lakini hatua ya pili ya kuja kwa Yesu Kristo duniani ni unyakuo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 18. Usisome, andika. Hiyo itakuwa kuja kwa mara ya pili. Kuja kwa mara ya tatu kwa Yesu Kristo atakuja kuhukumu ulimwengu. Kwa nini Christmas ina nguvu duniani hata kama ndani ya Biblia hatujaambiwa tusherekee Christmas? Sawa jamani? Biblia haijasema tusherekee nini? Lakini ni kwa nini Christmas ina nguvu? Ni sikukuu ambayo Biblia iliyosema tusherekee ni Pasaka. Kuna maswali mengi watu wanajiuliza kwenye mioyo yao. Je, ni kweli Yesu Kristo alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Mguse jirani yako mwambie unalala usiku ulikuwa unatuombea, au wewe ni mchawi ulikuwa unaloga? Watu wengi huwa wanajiuliza swali, je, ni kweli Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Kama hujawahi kujiuliza, jiulize. Ni kwa nini watu wanajiuliza hili swali? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hivi, mwezi wa 6 Elizabeth akiwa na mimba ya miezi 6, mwezi wa 6 Mariamu anachukua mimba kwa ajili ya kumzaa Yesu Kristo. Wakati huo Elizabeth akiwa na ujauzito wa miezi 6. Je, Yesu alizaliwa na miezi 6, mwezi wa 6 mpaka wa 12 Yesu Kristo akazaliwa? Lakini tunasema kwamba kama kusherekea kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo tunafanya kwa Bwana haina shida. Rumi 14 mstari wa 5 mpaka wa 6. Rumi 14 mstari wa 5 na wa 6. Soma.
Kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Ndiyo.
Mtu mmoja akafanya tofauti kati ya siku na siku,
Mtu mmoja anafanya tofauti kati ya siku na siku.
mwingine aona siku zote kuwa sawasawa.
Mwingine anaona siku zote kuwa sawa sawa.
Kila mtu na adhibitike katika akili zake mwenyewe.
Kila mtu adhibitike katika akili zake mwenyewe.
Yeye aazimishaye siku
Yeye aadhimishaye siku
huiazimisha kwa Bwana,
huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana.
naye alaye ula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu.
Ndiyo.
Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu.
Ndiyo. Naye pia amshukuru Mungu. Tunasema tunaangalia hasa kusudi la Mungu la kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Alizaliwa mwezi gani? Sisi haitupi shida. Alizaliwa tarehe 25, kuzaliwa tarehe 25, sisi haitupi shida. Tunachoangalia na kufurahi katika hicho Ni kwamba mkombozi Yesu Kristo alizaliwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo maswali hayo wewe achana nayo. Kikubwa tunachoangalia ni kwamba Mungu alimtoa Yesu Kristo azaliwe duniani alete ukombozi kwetu. Efeso 1:7. Efeso 1:7. Mwambie mwenzio unapolala ukiamka mhubiri amemaliza. Na ni kweli, sikudanganya.
Neno la Mungu linasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunaona ukombozi wetu.
Ndio. Ndio. Tunaona ukombozi wetu. Asante. Nguvu ya Christmas, nguvu nne za Christmas, namba 1. Nguvu nne za Christmas, namba 1. Kufufua matumaini mapya kwa mwanadamu au kwa wanadamu. Kufufua matumaini mapya kwenye maisha yetu. Isaya 61:1. Isaya 61 na mstari wa kwanza.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma.
Kumbe kuja kwa Yesu Kristo kunaleta matumaini mapya kwa mwanadamu, kukuhubiri wewe habari njema, kukufungua vifungo ambavyo vilikuwa vimekufunga. Ndio maana kuja kwa Yesu Kristo tunayo furaha, tunashangilia, tunafurahi kwa sababu tunapata tumaini jipya katika maisha yetu. Mathayo 2:10-11. Mathayo 2 mstari wa 10 na wa 11.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
nao walipoiona ile nyota
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, kwa sababu walipata matumaini, walipata ufufuo mpya wa maisha yao ya kiroho.
walifurahi furaha kubwa mno.
Ndio maana hawa mamajusi walipoiona ile nyota wakafurahi furaha kubwa, na kutegemea hata wewe ulioko mahali hapa unapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, uisikie furaha, ujisikie amani, ujisikie ushindi ndani ya moyo wako, kwamba yeye aliyezaliwa hakukuacha kama ulivyo, ameleta mabadiliko makubwa kwako. Haleluya, haleluya. Kabla hujaokoka ulikuwa una hali mbaya, unajijua. Ulikuwa ukinywa pombe, unatema mate kushoto, unafukia kulia. Ulikuwa ukitembea barabarani usiku umelewa, ukikutana na kisiki unafikiri mtu, unaanza kusemezana nacho. Mnafikiri mtaweza kunipiga nyie? Hamwezi kunipiga mimi, hamtaweza, hamtaweza. Kaa pembeni huko. Unagombana na kisiki. Lakini tazama kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulivyofanya maajabu kwenye maisha yako baada ya kuokoka. Tazama jinsi ambavyo huyu Yesu amekuuisha roho na mwili, amekubadilisha. Wewe siye yule mlevi tena, wewe siyo yule kahaba tena, wewe siyo yule malaya tena, wewe sio mchawi tena, wewe sio msengenyaji tena. Manake Yesu Kristo alipozaliwa ndani yako akaleta mabadiliko makubwa kwako. Ndio maana tunakuona hivi ulivyo leo. Yaani kuna wengine hata wakati tunaokoka hata kuvaa tulikuwa hatujui. Jamani, si kweli? Ni kweli. Wanaume wengine hata tai walikuwa hawajui kufunga, hata mashati walikuwa hawajui kuvaa. Lakini baada ya kumpata Yesu Kristo amejua mwanaume kupiga pasi, kunyoosha suruali, kuvaa kiatu kizuri kimepigwa rangi, anakuja kanisani amependeza. Unaweza kwenda kukopa milioni kwake, kumbe yeye ana 2000 tu Ya sadaka. Lakini kilichomfanya awe vile ni ule uisho wa Yesu Kristo kuzaliwa ndani yake. Hebu ona furaha Yesu Kristo kuzaliwa kwenye maisha yako. Lakini sababu ya pili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni kudhoofisha nguvu ya dhambi. Amina. Kudhoofisha nini? Nguvu ya dhambi. Dhambi ilikuwa ina nguvu kabla ya kuja kwa Yesu Kristo. Dhambi ilimfarakanisha mwanadamu na Mungu. Lakini baada ya kuja kwa Yesu Kristo aliivunja nguvu ya dhambi. Soma Rumi 5:18-21.
Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 21.
Ndiyo.
Basi tena kama kwa kosa moja
Kama kwa kosa moja
watu wote walihukumiwa adhabu.
watu wote walihukumiwa adhabu kwenye Agano la Kale.
Yes. Kadhalika kwa tendo moja la haki.
Kadhalika kwa tendo moja la haki la kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ndiyo, watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Yes. Watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Uzima ulio nao wewe leo ni upatanisho wa Yesu Kristo baada ya kukubali kuja ulimwenguni. Alipokuja Yesu Kristo, jambo la kwanza kuja kwake alitangaza kusamehe dhambi. Soma Mathayo 9 mstari wa 2 hadi wa 6. Wana wa Mungu, tumesamehewa dhambi. Hebu mwambie jirani yako umesamehewa dhambi. Yaani mguse, asijifanye anaandika. Mwambie unafahamu kuzaliwa kwa Yesu ndiko kuliko sababisha wewe umesamehewa dhambi. Wewe umesamehewa dhambi. Wewe umesamehewa dhambi.
Amen.
Una uhakika wa kwenda mbinguni na hauna mashaka. Mbingu zipo, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tumempata yeye aliye kweli, tumempata yeye aliye uzima, tumempata yeye ambaye anasema ninaenda kwa Baba kuandalia makao, nilipo mimi na ninyi mtakuwepo. Tuna uhakika na huyu Yesu aliyeingia ndani ya mioyo yetu, aliyeingia ndani ya maisha yako. Una uhakika naye. Kuna siku tutakwenda kumuona Yesu.
Amen.
Atakufuta machozi unayolia sasa, atakuondolea huzuni ulizo nazo.
Amen. Amen.
Ndio maana anasema mwana wa Mungu, kama ipo neema ya kulia machozi, lia sana, usijizuilie kulia, tutafutwa machozi. Na Biblia inasema katika Ufunuo, machozi ya watakatifu ni manukato kule mbinguni. Haleluya! Hebu mtu mmoja apigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Machozi ya watakatifu yana thamani kubwa mno. Kama huwa hulii, leo nakushauri anza kulia, anza kupiga kelele, anza kupaza sauti, sema Yesu ni Bwana, hakuna mwanaume kama wewe. Haleluya! Hebu simama juu, sema haleluya, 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 haleluya. Piga makofi kwa huyu mwanaume Yesu.
Amen.
Shangilia mwanamke, mkombozi wako amezaliwa.
Amen.
Hebu shangilia tu, pigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Mshangilie Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Rikarabosika. Nani mzuri kama mwanaume Yesu?
Hakuna.
Nani mtamu kama mwanaume Yesu?
Hakuna.
Nani wa kufananishwa na Yesu?
Hakuna.
Hakuna, hayupo wa kufananishwa na huyu Yesu, na huyu Yesu.
Yes. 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 Yes.
Ni Yesu peke yake, ni Yesu mwenye nguvu, ni Yesu mwenye uweza, ni Yesu
Amen. Amen. Amen.
Karabosika. Akisamehe dhambi amesamehe.
Amen.
Akiponya magonjwa ameponya.
Amen.
Ngoja nikwambie mwanaume, Yesu hafananishwi na nabii wa uongo.
Amen.
Leo atakupa chumvi, kesho atakupa kitambaa, kesho kutwa atakupa mafuta, kesho kutwa atakwambia leta nywele na kucha. Yesu hafananishwi naye, Yesu halinganishwi naye, Yesu hawekwi kwenye mzani hiyo. Sikiliza nikwambie, Yesu akikuponya amekuponya. Akisema uwe mzima baba, hakika wewe ni mzima. Akisema tembea, ulikuwa kiwete, unatembea. Ndivyo alivyo Yesu, ndivyo alivyo Yesu, ndivyo alivyo Yesu.
Amen. Amen.
Ah, ikarababasika rabasaikarabasi.
Amen. Amen.
Huyo ndiye Yesu ninayemnena kwako siku hii ya leo.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Yesu ni wa ajabu mno. Yesu ni wa thamani mno. Nabii akikupa chumvi, ukisema nilimwaga chumvi, majini alikuja, anasema chukua maji ya upako. Kesho anakwambia chukua kitambaa. Kesho kutwa anakwambia leta nywele. Lakini rasi Yesu akikugusa, ukiguswa na Yesu, ukiguswa na Yesu, kansa inaondoka, TB inaondoka, vidonda vya tumbo vinaondoka, havirudi tena, havirudi tena, havirudi tena.
Amen.
Ah, ah.
Amen.
Huyu Yesu, huyu mwanaume huyu, huyu mwanaume huyu, hebu mtafakari kwa mapana, mtafakari kwa viwango vya juu zaidi, mtafakari kwa mapana zaidi, sio kama unavyomtafakari sasa, mtafakari kwa viwango vingine. Akikuponya kansa ameponya, akiponya TB ameponya, akiponya ukimwi ameponya, akikuponya pressure ameponya. Ndivyo alivyo Yesu. Geukia jirani yako, muulize unamfahamu Yesu wewe? Mwambie Yesu unamuelewa. Mwambie unamuelewa vizuri Yesu wewe. Muulize unamuelewa vizuri Yesu. Unamuelewa vizuri Yesu. Lakini tunamuona Yesu ni Mungu pamoja na wanadamu. Baada ya kuja kwa Yesu Kristo, alituwarudisha watu wake, kwa sababu Mungu alikuwa ametuacha. Mungu alikuwa amechukizwa na mwanadamu, hakutaka kumwangalia. Lakini alipokuja Yesu Kristo akaturudishia nafasi kwa Mungu tena.
Amen.
Nafasi ikarudi. Mungu akaanza kututazama. Mungu akaanza kutuangalia. Akaniangalia mwanamke mimi, akasema wewe simama ukanitumikie. Ni kwa sababu ya Yesu alikubali kuzaliwa, akaja duniani, akaacha enzi mbinguni, akaacha vitu vya thamani mbinguni, akaamua kuvaa wanadamu, akakaa katika dunia iliyochafuka, dunia iliyojaa dhambi, dunia iliyojaa magonjwa na dhiki, ili aweze kunipata mimi na wewe. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Huyu Yesu ni mzuri sana, lakini alikuja kuvunja vifungo vya adui. Alikuja kuvunja vifungo, kwa sababu kabla ya kuja kwa Yesu Kristo wanadamu waliteswa na mapepo, wanadamu waliteswa na magonjwa, wanadamu waliteswa na vifungo na mizimu mbalimbali ya mababu na mabibi. Tuliteseka mle, tulipelekwa kwenye miungu tusiyoijua ya babu zetu, ya baba zetu. Tulitumikishwa mle, tulikula vitu ambavyo hata hatukutakiwa kula, lakini hatukupata neema ya ukombozi kwenye yale mateso tuliyokuwa nayo. Lakini alipokuja Yesu Kristo alitangaza uzima, alitangaza wafungwa kufunguliwa kwao, wenye pepo pepo kuondoka.
Akatupa mamlaka mwanaume Yesu. Hebu soma Luka 4 mstari wa 18. Kama umechoka kaa, kama hujachoka simama, vile unavyojisikia wewe fanya, tuko huru hapa nyumbani mwa Bwana. Luka 4:18.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yuko juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta.
kwa maana Bwana, leo nataka nikwambie, Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwa maana amenitia mafuta.
Yes.
Umezama rohoni, arudi soma.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndio. Kuwahubiri maskini habari njema, kukuhubiri wewe ambaye hujalijua neno la Mungu ulijue, hujajua kama Kristo alizaliwa kwa ajili yako, leo ujue. Hujaijua nafasi yako kwa Mungu, leo ujue. Haleluya, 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 mwanangu wewe.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mzuri, Yesu ni mtamu, huwezi kumfananisha na kitu kingine chochote.
Amen.
Hebu endelea kusoma.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Wafungwa kufunguliwa kwao. Leo nataka nikwambie Yesu Kristo yuko mahali hapa. Tunakumbuka kuzaliwa kwake. Alishazaliwa Yesu, alishakufa, alishafufuka, tuko pamoja naye. Leo uko pamoja na Yesu na kutangazia kufunguliwa kwako katika vifungo mbalimbali vilivyokufunga. Tangu dakika hii ninapoongea, anza kuona uzima, anza kuona uzima, anza kuona uzima, anza kuona uzima.
Amen. Amen. Amen.
Simama pale ulipo, anza kuona uzima, anza kuona uzima, anza kuona uzima.
Amen. Amen. Amen.
Maana Yesu anasema Roho Bwana yuko juu yangu, na mimi leo nakwambia Roho Bwana yuko juu yangu, amenituma kukutangazia mwanamke kufunguliwa kwako. Ulikuwa tasa uzai, leo pokea mtoto kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Pokea mtoto, pokea mtoto, funguliwa.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Ninasema hivi, tumbo lisilozaa leo likapokea mtoto, leo likapokea mtoto, leo, sema leo, sema leo, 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 pokea mtoto.
Amen. Amen. Leo. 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 Leo.
Vifungo vikuachie, vifungo vikuachie, vifungo vikuachie kwenye misimu ya mababu.
Amen. Amen. Amen.
Leo nakutoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yupo Yesu, yupo Yesu. Leo ufunguliwe uwe mzima, ufunguliwe uwe mzima, ufunguliwe uwe mzima.
Amen. Amen.
Usiteseke na kansa tena.
Amen.
Vidonda vya tumbo leo mwisho.
Amen.
Sema leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho.
Leo mwisho. Leo mwisho. Leo mwisho. Leo mwisho. Leo leo mwisho. Leo
Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ribashata.
Vidonda vya tumbo leo mwisho. Rikatarababababa, ribasikarabo, rikarababasai, ribasakarabasika, ritarababasaka, ribasaika. Roho Bwana, sema Roho Bwana, Roho Bwana, sema Roho Bwana, tamka Roho Bwana, sema Roho Bwana, sema Roho Bwana, sema Roho Bwana.
Roho Roho Bwana. Roho Bwana. Roho Bwana. Roho Bwana. Roho Bwana.
Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu.
Roho Bwana. Ingia ndani yangu.
Weka Biblia chini, sema Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, nakuhitaji, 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 nakuhitaji.
Ingia ndani yangu. Roho Bwana. Roho Bwana. Roho Bwana. Roho Bwana. Nakuhitaji. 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 Nakuhitaji.
Sema Yesu, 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 leo, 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 leo.
Yes. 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 Leo. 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 Leo.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ingia kwangu, nguvu ya Roho Mtakatifu ingia kwangu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
Leo. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Nyosha mkono wako juu, nyosha mikono miwili juu. Leo kuna mtu anakwenda kufunguliwa.
Kuna jambo linakwenda kufanyika kwako. Umeteseka miaka mingi, inatosha. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni ukombozi wa roho na mwili. Alipokuja Yesu duniani, alitoa pepo, aliponya magonjwa, na hata akatuachia mamlaka, akasema toeni pepo, pozeni wagonjwa. Na leo nakutangazia, kama kuna pepo mahali hapa, itapiga kelele, isarende kwa Yesu na kuanza kuondoka.
Amen.
Kama umeumwa muda mrefu, yatosha. Leo pokea uzima. Fika mahali chukia ugonjwa, sio dili hiyo, sio ugonjwa wako. Kuna mwingine anasema huu ugonjwa wangu, ugonjwa sio wa kwako, urudishe, sio wa kwako. Kusudio la Yesu kuja ili uwe na uzima, tena uwe nao tele. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu,
Sema kwa kumaanisha Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Roho Mtakatifu yuko hapa anatembea. Ukijisikia kuomba, omba. Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu.
Rikarababasika, rabasaika rabasi, oriabasika rabarika, rabasakaribarika rabasika, rikatarabababababa.
Rimashakara, rikashataya ramata, ribashakara boshakara, reboshakara, rekashataya rabasataya, remakataya rakatasha, rekatakatakatataya rabasha, rekashataya rabakasata,
Jiachie, omba, omba, omba tu kwa sauti, piga kelele kwa Yesu, paza sauti yako, kuna nguvu inatembea. Usikubali kupishana na nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko mahali hapa.
ribashakaya kasataya rabakasata, rebashakarabakasata,
Endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Pale panapouma shika, shika panapouma. Endelea tu kunena, nena tu, nena tu, nena tu. Rikarabababababa. Ipo nguvu inatembea, ipo nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Ribasakarabosika, ribasakarabasaika, rikarababasaka, rikarababasikarabo, ribasaikai, oriabasika, oriabasika. Wewe unayeumwa kimbia mbele, alafu wanaotaka nguvu ya Mungu wawe nyuma. Wagonjwa watangulie mbele, kimbia. Rikarababasai, peni mchungaji maiki. Ribasikarabo, ribasikarabosika. Usimwangalie jirani yako wewe kama unaumwa njoo. Kimbia kwa nafasi yako. Maji yameshatibuliwa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu iko hapa, inatembea, inatembea.
Holy Spirit fire, Holy Spirit fire, Holy Spirit fire, come upon us, Lord, in the name of Jesus.
Ukisimama hapa mbele, endelea kuomba kwanza. Endelea kuomba. Endelea kuomba tu. Nyanyua mikono yako miwili juu.
Shuka Bwana, shuka, shuka Jehova, shuka Roho Mtakatifu, shuka, shuka, yes.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rikarababasaka, rikarababasika, rabasika rabo.
Shuka Bwana, shuka, shuka Jehova, shuka katika
Na wale wengine wanaohitaji maombi maalum, mkae nyuma ya hawa.
riba baba baba rika kasha karibabosi rika karabobo rishekeribo koriabasi rika bosokotoribasi na Yesu rika kabosokorira ribobobo sakarika ribasi rika kaposokorika riabosokoribasi.
Kama unahitaji maombi maalum, kaa nyuma ya hawa. Hapa mbele endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sasa hapa tuimbe wimbo wa kuabudu kwanza kwa ufupi. Wimbo wa kuabudu kwa ufupi. Wewe unajisikia kuomba, imba, imba. Uliyeshika maiki kama una sauti imba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Imbisha, imbisha tu.
Omba, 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 mwambie Bwana, mwambie Bwana shida yako.
Ipo nguvu ya Mungu inatembea. Usifanye mzaha.
Utakapoguswa, utakapoguswa, Bwana aguse shida yako.
Ulioko hapa mbele endelea kuomba. Ulioko hapa mbele endelea kububujika, endelea.
Ribobos, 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 rikakashikarobosa.
Endelea, endelea.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ora baba sikaribosika rija shakaribosi.
Orabosikaribo.
Pokea kwa jina la Yesu taji la moyo wako Bwana na akupe taji la moyo wako Bwana.
Orabosaikarabosi. Orabosikarabokorikarabo.
Bwana shuka, achilia Bwana taji la moyo mtoto huyu kwa damu ya Yesu.
Oriabosirika.
Pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea taji la moyo wako, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Msiondoke, mbaki hapa hapa. Mbaki hapa hapa. Wa huku mbele endeleeni kuomba.
Pokea, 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 pokea kwa
Hapa mbele
Kwa jina la Yesu, omba, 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 omba.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba juu kwanza.
Bwana anafanya jambo jipya. Bwana anafanya jambo jipya.
Endelea kuomba.
Kwa jina la Yesu, omba, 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 omba.
Wanaume huku nataka muombe.
Kwa jina la Yesu.
Ipo nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea.
Bwana aguse, Bwana aguse, Bwana aguse, Bwana aguse, Bwana aguse.
Lipo wingu, lipo wingu, lipo wingu, lipo wingu.
Sokori baba yakaribosaka Yesu Nazareti Mungu.
Rikarabosika, rikarababosai, rikarababosikarabo, rabosai kai rabosi.
Pokea touch, pokea touch, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu tulia kidogo dada unaimbisha. Hebu tulia kidogo. Mlioko hapa mbele nyanyueni mikono miwili juu.
Rikakaposa karibarabosi, rikakasha karabobosi, ripoposi, ribabosi, katika jina la
Nyanyua juu kabisa. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuomba uzaliwe leo moyoni mwangu, moyoni mwangu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuomba uzaliwe leo moyoni mwangu, moyoni mwangu.
Bwana Yesu, yapo mambo nimetenda kwa kujua, pasipo kujua, na kusihi Mungu, mimi ni mwanadamu, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu.
Bwana Yesu, yako mambo nimetenda kwa kujua, pasipo kujua, na kusihi Mungu, mimi ni mwanadamu, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu.
Yesu, achilia neema yako kwangu Bwana, kwangu Bwana, kwangu Bwana.
Yesu, achilia neema yako kwangu Bwana, kwangu Bwana, kwangu Bwana.
Yesu, achilia neema yako kwangu, kwangu, mtoto wako.
Yesu, achilia neema yako kwangu, kwangu, mtoto wako.
Ninarudi Bwana, ninarudi Bwana, ninarudi Bwana, ninarudi Bwana.
Ninarudi Bwana, ninarudi Bwana, ninarudi Bwana, ninarudi Bwana.
Nifanye niwe chombo chako, chombo cha thamani, chombo cha thamani, chombo kitakatifu.
Nifanye niwe chombo chako, chombo cha thamani, chombo cha thamani, chombo kitakatifu.
Mwambie asante Yesu, umenipokea, umenipokea.
Asante Yesu, umenipokea, umenipokea.
Omba pale ulipo.
Yes.
Rikarabosaikarabo rabosikarabosika
Kwa kwa
rabobosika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 rabobosik Shetani, achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu, achia, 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 achia.
Mamlaka za kipepo, achia baba huyu, achia kwa jina la Yesu. Kila aina ya jaribu, achia kwa jina la Yesu. Kila aina ya vito litoweke kuanzia sasa.
Neema ya Bwana ishuke, neema ya Bwana ishuke, neema ya Bwana ishuke.
Baba, sarehesha baba huyu sasa kwa jina la Yesu yatosha.
Roho Mtakatifu shuka, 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 Roho Mtakatifu shuka, shuka, pokea huzuni yake.
Kila aina ya vito yatosha, kila aina ya vurugu yatosha, magonjwa ya kila namna kwa jina la Yesu na kuamuru shetani, achia, achia mishipa, achia damu, achia nyama, achia viungo, achia kila aina ya organ kwa jina la Yesu.
Pepo la uchungu, pepo la uchungu, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu.
Toweka kwa jina la Yesu. Pepo achia, nguvu za giza achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Neema ikufunike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Mamlaka za giza achia, magonjwa ya kufisha achia kwa jina la Yesu. Baba huyu Bwana, kutana na taji la moyo wake, magonjwa ya kufisha, magonjwa ya laana, magonjwa ya uharibifu, chini wakata sikiani maimuna, achia, achia, achia.
katika jina la Yesu. Kila kifungo toka kwenye mwili huu
Magonjwa ya kutupiwa achia, magonjwa ya kutupiwa achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya kutupiwa achia, achia. Laana, laana achia, laana achia, laana achia, laana achia, laana achia, laana achia, magonjwa achia kwa jina la Yesu.
Toka ndani. Mwekeni mikono, mwombee huyo katika jina la Yesu.
Nguvu za giza, uharibifu wa kila namna kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu pokea, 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 kwa jina la Yesu pokea,
Kila kifungo, nyamaza usiombe. Kila kifungo, kila nguvu ya pepo, toka, toka, ninakuamuru toka, achia binti huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka, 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 ufunguliwe, uwe huru.
katika jina la Yesu. Mamlaka zote za giza, uharibifu wa kila namna, katika jina la Yesu.
Pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Korabababosi rika kaposika rika kasika torabobosi rika kaposikande yakashakarabobosi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka ndani, toka, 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 mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba Mungu mtakatifu, namleta kwako mama huyu, kutana na hitaji la moyo wake kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya pepo, kila nguvu ya giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho chafu, roho mbaya, kila uharibifu aliyetupiwa na majini na mapepo na mizimu, toka kwa jina la Yesu. Achia jivue, achia jivue, achia jivue, achia jivue kwa jina la Yesu.
Kila kifungo na king'oa, kila kazi ya shetani na ng'oa, kila mapando ya ibilisi na ng'oa, toka kwa jina la Yesu,
Bosika rika kasha kakari ribosoko ribabasi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, na kushukuru kwa ajili ya kijana huyu, kutana na hitaji la moyo wake.
Sasa unaenda wapi? Sogea kwangu. Katika jina la Yesu, kila nguvu ya pepo toka, toka na kuamuru kwa jina la Yesu.
Yesu wa Nazareti, mapepo ya kila aina, za nguvu za mapepo achia, magonjwa achia, weka uzima kijana huyu, weka changamko kwa jina la Yesu.
Achia mwili huu, achia kwa damu ya Yesu. Kila kifungo ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu.
Bwana kutana na hitaji lako, weka changamko kwa kijana huyu, weka ufahamu Bwana kwa jina la Yesu, weka ufahamu na uhitaji kwa jina la Yesu.
Upokee uzima, pokea uzima, pokea uzima mwanamke, pokea uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana, Bwana akuguse, Bwana akupe taji la moyo wako, Bwana akupe taji lako kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya pepo, kila madhabahu za shetani ninaamuru zikuachie. Ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu.
Bwana akuguse, Bwana akupe taji la moyo wako kwa jina la Yesu.
Pokea uzima
Pokea, pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea rabababasi katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kazi, kila pepo, mamlaka za giza, madhabahu za kuzimu, ninavunja.
Mungu akupe taji la moyo wako, mamlaka za giza, uharibifu wa kila namna kwa jina la Yesu.
Toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ng'oka, jivue, pepo chafu toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakuharibu shetani, ondoka, achia mwili huu kwa jina la Yesu.
Magonjwa ng'oka, magonjwa ng'oka, magonjwa ng'oka, magonjwa ng'oka, magonjwa ng'oka, jivue, ondoka kwa jina
Pokea kwa jina la Yesu. Neema ishuke, neema ishuke. Rikarabo sikarabo rabo sikarabo sa rabo sikaribo rikatarabobobobo, katika jina la Yesu.
Rishakara bobo papa shaka rika kayashaka riba shaka rika yashaka rika kashaka rika kashaka rababobosi riba soko.
Pepo la uchungu, pepo la uchungu, ondoka, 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 ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Achia, achia mwili huu, achia, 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 ondoka, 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 ondoka
Mungu rehemu, ponya Bwana, ondoa kila laana, ondoa kila gonjwa, ondoa kila mamlaka za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya kipepo toka, mwachie, mwachie, mwachie.
Riba baba saka rika shakara bobosi rika kaposorobo.
Pepo la hasira, pepo la uchungu, ondoka, ondoka na kuamuru kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, moto, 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 moto.
Achia mwili huu, Achia, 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 achia. Nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto.
Jina Yesu, jina Yesu, jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.
Ondoa kiti chako, bomoa, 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 na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa madhabahu yako, na bomoa madhabahu yako, na bomoa, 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 na bomoa kwa jina la Yesu.
Riba masika karabo. Katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Mungu wangu wewe ni wangu, wewe Baba Bos, Rika kashaka, Rika kakasi, Rika kabosa, Ribobos, Rika kabos, Ribobos, Rika basana.
Ninabomoa kila kilichopandwa na kibomoa, na haribu kila mizimu, kila miungu, ninavunja, navunja, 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 toka kwa jina la Yesu.
Katika jina Yesu, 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 katika jina Yesu.
Achia, achia nafsi yake, achia nafsi yake, ondoka, ondoka na kuamuru, ondoka pepo la hasira, ondoka uchungu ndani yake, na kuamuru ondoka, na kuamuru ondoka, ondoka, achia, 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 mwachie kwa jina la Yesu.
Ribobos, Rika kabosa, Rika kabosa korea, Rika kasha. Katika jina la Yesu. Mungu wangu Baba yangu, Torabasika, Rika kaboso korira Rika kaboso Ribosoko rika kaso ya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Pokea uzima tangu sasa kwa damu ya Yesu,
Neema yako Bwana, neema yako Kristo.
katika jina la Yesu.
Rika shakaribosi, ribosoko tikari shakarira rabosi, katika jina la Yesu.
Huzuni iliyojaa ndani ya moyo wako, Roho Mtakatifu aingilie kati, Roho Mtakatifu aingilie kati, Roho Mtakatifu ingilia kati, Roho Mtakatifu ingilia kati, Roho Mtakatifu ingilia kati.
Papa pasaka, papa pasareka yeshekerika karabosi, rika kashakarira rabosi, katika jina la Yesu Kristo.
Rikarabo sikarabo, rikarabo sikaribo, rikarabo sikarabo saika.
Ramama sikarira rabosi, rika karabosika, katika jina la Yesu.
Embu omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, kitoke kitu.
Rika kashikata
Omba, omba, piga kelele, omba, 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 acha kujizuia, omba, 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 omba.
tarabobosi, tarabobosia, tarabobosika, tarabobosi, rika kashakari, toribobosipa, papa pariko, lorikashara, ribosia, shareba kurika yabos, rika bosika, katika jina la Yesu.
We lia tu, kuna kitu kinatoka. Lia, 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 kuna kitu kinaondoka kwako. Lia, acha kujizuia. Uchungu ondoka, uchungu ondoka, uchungu ondoka, ondoka, ondoka pepo la uchungu. Mwachie, mwachie, mwachie pepo la uchungu.
Papa rabobosi, rika koshibosi, katika jina la Yesu.
Mwachie, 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 mwachie.
Papa ribobosi, rika yarabosi, rika kobosi, rabosi,
Sio mali yako huyu. Ondoka, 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 ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ondoka, ondoka, mwachie apokee furaha na amani kwa jina la Yesu.
rabosi,
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu.
sika,
Kila ugonjwa ondoka ndani ya mwili huu, toka, ninakuamuru kwa jina la Yesu.
sika,
Kila kifungo kikuachie, kila kifungo kikuachie, uwe mzima kwa jina la Yesu.
ribosi, sika,
Pokea uzima, pokea kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Kila kifungo kikuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka ndani, toka, achia ubinti wake awe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nyewe wengine wote simama pale ulipo,
Korea bosika, parere, rika,
pale ulipo, upokee uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokeeni kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako miwili juu, nyosha mikono yako miwili juu, nyosha mikono yako miwili juu. Usimwangalie mtu, wewe nyosha tu. Piga kelele alafu nena kwa lugha. Piga kelele kwa Yesu, piga kelele kwa Yesu, piga kelele kwa Yesu. Rikarabo sikarabo, rikarabo saika, rabo sikaribo. Shangilia Yesu. Ruka, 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 ruka. Nena kwa lugha, nena, ruka, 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 ehe, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka, ruka, ruka. Piga kelele, piga kelele. Roho Mtakatifu anatembea. Roho Mtakatifu bado anatembea. Nguvu ya Mungu bado inatembea. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Anza kunena kwa lugha. Rikarabasaka,
Jirani yako mwambie hii ndio Christmas. Hii ndio kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu. Lazima tufurahi, mwambie. Lazima tushangilie. Haleluya, haleluya. Baba Mungu mtakatifu, seme nini mbele za uso wako Mungu kwa jinsi ambavyo ulitupenda. Ukatoa uhai wako, ukazaliwa, ukaja duniani. Mungu kapambana kutuokoa hadi mauti ya msalaba. Baba mtakatifu Mungu, na hata leo tunashangilia, tunarukaruka. Wachawi na wafuga majini wanapiga saluti mbele yetu, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ulikubali Bwana majeshi kuacha utukufu mbinguni, ukauvaa mwili, ukakaa pamoja na sisi, tukauona utukufu wako, ukatufundisha jinsi ya kuweza kupokea mamlaka kutoka kwako. Asante Yesu kwa upendo huu wa ajabu usioelezeka kwa jinsi ya kibinadamu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umeendelea kutufunulia jinsi ambavyo Bwana furaha hii iliyoko ndani yetu ilivyosababishwa na huyu Mwokozi wetu Yesu. Baba, tazama ni wakati mwingine tena tunahitaji Bwana majeshi kupumzika kwa muda mchache, lakini Mungu tuweze kupata pia furaha na shangwe katika miili yetu kwa kula na kunywa. Mungu, ninaomba hayo yote tuendelee Bwana majeshi kukuona wewe ukibariki kila kitu tunachokifanya, ili tukafanya kwa uzuri na kwa utakatifu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Furaha hii isikome kamwe katika maisha yetu, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu abariki. Mungu wa mbinguni akubariki. Hebu tulia sasa, upewe utaratibu nini kinachoendelea. Bwana akubariki. Amen.